Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Kuna vitu ambavyo ukipata ufunuo wake unaishi kwa raha duniani. Dunia yote inasumbuliwa na mauti na kuzimu. Mauti kama mtu, mauti ina tumbo, kuzimu nayo ina tumbo lake. Unasikia eti mtu amewekwa kwenye tumbo la kuzimu, anakaa kwenye tumbo la kuzimu. Unawaza sasa kuzimu ni nini? Wakati mwingine kuzimu inakuwa ni sehemu, wakati mwingine kuzimu roho hauelewi. Ukiona mahali kuna hofu, ujue kuzimu imeshatangulia hapo. Hofu ile nataka ikupeleke kwenye mauti. Ukiona ugonjwa, nafikiri tulijifunza, unapoona ugonjwa upo, ujue kuzimu ilishatangulia hapo, inamkaribisha mauti. Askofu Rebeka mama yetu alitufundisha vizuri, kuna mitindo unaiona, na wapendwa, na sisi tunaingia huko. Kuna maneno unayasikia, maneno kabisa, yani watu wanaongea, unawaza yanatoka wapi? Huwa yanatoka kwenye kinywa, kinywa cha kuzimu, kwa sababu kuzimu ina kinywa. Wiki iliyopita tukawa na ndugu yetu mmoja anaumwa. Mama yake anaogopa kumpeleka hospitali kwa sababu anasema kila mtu kwenye hii familia aliyeumwa akapelekwa hospitali anakufaga, hajawahi kurudi. Tukasema hebu tupe experience. Anasema wanafika hata watano, walikuwa wakiumwa tu ukapeleka hospitali hawarudi. Kwa hiyo amekaa na binti yake anamwombea, wakati mwingine anapona, wakati mwingine hivyo. Anaambiwa tumpeleke hospitali tupime, tujue kitu gani anaumwa, ili tujue jinsi ya kuomba. Watu wa Mungu, saa nyingine tunatakiwa kuwa na maarifa. Ukiwa unajua kinachokusumbua, ile ni ufumbuzi zaidi ya 85%, zaidi ya 90%. Amen. Yaani wewe umepima wakasema nina uvimbe mkubwa tumboni. Ukija hapa tunakemea wewe pepo uliyeingia tumboni ukageuka kuwa uvimbe na kuyeyusha. Anasema baba, nasikia tu tumboni, hebu omba jinsi Roho anavyokuongoza. Ndiyo kweli tuna ultrasound zetu zile za rohoni, unaweza ukaona, lakini ukimwona daktari akakwambia una uvimbe, kuna tatizo gani? Tunakuja na vipimo alafu tunakwambia kapime tena, ukirudi haupo, tunampigia Bwana Yesu makofi. Amen. Sasa mtu mwingine anakuja anasema hakuwa na uvimbe huyo, alikuwa anajisikia tu. Alikuwa anajisikia tu. Sisi tunazo, amepiga ultrasound hapa, kaenda kuconfirm hapo, akaja hapa akaombewa, karudi kwenda kufanya nyingine, hamna. Kwa hiyo ziko tatu zinathibitisha ya kwamba amefanyiwa muujiza. Kwa hiyo mimi nikalazimisha, nikawaambia mpelekeni hospitali, nataka nijue anachoumwa. Walipompeleka hospitali, mama anasema baba, lakini nikamwambia nimesema mpeleke. Akapeleka hospitali. Ilikuwa sijui siku ya Ijumaa, tukakaa Ijumaa hatujaenda, Jumamosi hatujaenda, siku ya Jumapili tumemaliza ibada, nikasema jamani twendeni. Tukaenda. Mtu miguu imenyoka tu hivi, amelala tu kitandani, hawezi kuinuka, haongei, hafanyi chochote. Mama hofu imemjaa. Tulivyoenda tukamwambia, wewe ni mtumishi wa Bwana, hapa sio mahala pako, unyanyuke urudi nyumbani. Tukambeba tukamkalisha. Cha kwanza, kwa sababu imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ya kwamba mtu hawezi kunyooka, viungo vyake havinyooki, amelala, lakini kwa namna ya imani unamwona amekaa kitandani. Kwa tukamnyanyua, kwa sababu sisi tunamwona amekaa, kakalishwa.
Akamwambia unatakiwa unyanyuke hapa, tutakuacha leo lakini hautabaki hapa muda mrefu. Tukamaliza kumwombea, si tukaondoka. Tukaombea na wengine majirani pale, tukaondoka. Tangu tulivyomketisha, akawa sasa anaamka yeye mwenyewe, anakaa, anaamka, anakaa. Kabla hatujaondoka anatutambulisha, mchungaji, baba yangu huyo, mtu ambaye hajaongea sijui wiki ngapi. Anamtambulisha baba yake, anamtambulisha shangazi yake. Nikasema mpeni maji ya kunywa. Alikuwa hanywi maji. Kanywa maji karibia anayamaliza yote, alafu tukamwambia unyanyuke utoke hapa urudi kwenda kumtumikia Mungu. Sisi tukaondoka. Kwani sisi tunalazimisha? Sisi hatulazimishi. Kwa sababu kile unachokiona, vile aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Ukishamuona ni mzima, hata kama amelala hospitali yuko pale, ushamwambia wewe haufi, hauendi popote, atakuwepo, mwache alale hapo kwenye kitanda cha hospitali apumzike. Huwa kuna wakati mwingine, mimi sishadadii watu kulala hospitali, lakini kuna namna nyingine watu wengine, ili Mungu aongee na wewe lazima akulaze. Ile ni namna ya Mungu ya kukupiga ganzi ili utulie, ukae, aongee na wewe, akusemeshe. Hautakufa, utaishi. Hautakufa, utaishi. Paulo anasema sio mimi ninayeishi, bali Kristo anaishi ndani yangu, na uhai nilionao ninao katika Kristo mwana wa Mungu. Sasa unakufa unaenda wapi? Kwa hiyo hivi tunavyoongea, yule mwanangu yuko nyumbani kwao, amesharuhusiwa, ametoka hospitali, ana afya njema. Tutamuona, atakuja, atamtumikia Mungu katika madhabahu hii hii. Amen. Hapa hapa. Basi Mungu awabariki. Nendeni kwa amani, msigombane njiani.